Inaniumi, inaniumi sana.
Limetuleta mbali na watu waliotutegemea. Jero jero limetugombanisha ndugu, tumekuwa
Mungu wangu, Mungu wangu, kula ndungo.
Baba, Naomba unisamehe, haikuwa dhamira yangu mimi kukwaza. Ilikuwa ni lengo zuri tu, kwa sababu yale yanayoendelea nataka kujua, ila niombe samahani, sikujua chochote kinachoendelea. Kama nilo, naomba unisamehe.
Yaani mwanangu, usije kusubutu kurudi tena linenu. Umeona eh? Familia hizi ziache zikae mbali mbali separate mudu wote. Familia hizi awile mundu awile mundu. Kila mundu atamaka njika yake. Umenielewa? Umenielewa mwanangu? Au achana. Yaani kama ilivyokuwa mwiko, hizi familia hizi sasa hivi imefikia hatua kama Alikiba na Diamond. Kila mundu kwake. Umenielewa? Ndio maana jana ulivyoniambia kitu hiki sikutamani kukuongea chochote. Asili zangu nikakutii kofi, nikaenda kulindana. Na sasa hivi kimenijita ni moyoni, nimelita tena hapa nje.
Mimi sasa baba, tusitafute suluhu kuliweka sawa.
Ikapotea, nikabaki kukuangalia, moyo ukaniambia huyu si wa kupita. Tabasamu lako lilivunja ukuta wangu, ghafla nikajikuta nimeshikwa na hisia. Sikujua jina lako wala ulikotoka, lakini roho yangu ilishakona wa pekee. Kila nikikukumbuka moyo unapiga haraka, kuna kitu kinaniita karibu na wewe. Sijawahi hisi hivi kwa mtu nisiyemjua, lakini najua kabisa hii siyo bahati mbaya. Moyo wangu umeuteka bila hata kunigusa, umenifanya nipotee ndani ya macho yako. Mara ya kwanza kukuona, nimeamini mapenzi kama ndoto, nikiwa macho siwezi kuamka. Hatukuongea sana, lakini nilielewa. Macho yako yaliniambia zaidi ya maneno.
Kula ndungo walawe mtoto mjinga wewe. Wewe mtoto mtindigo nini wewe? Wewe ukoje? Huyu Pongo Selina eh? Wewe unashindwa kukaza, kwa nini usikaze wewe mwani wewe? Wewe ung'ang'a eh? Awe kumbe leli ng'ang'a lipo wapi kabisa limana le. Wewe una kazo. Pamba hii familia yetu achana nazo. Sisi tuko tofauti sana. Wewe ulikuwa shughuli hujui haya mambo. Kila mmoja kivyake. Wewe una kaza huku na wewe una kaza huku. Sisi tuna mipako sasa hivyo. Hakuna kumwenzio kumtembelea wa huko wa huko wa huko wa huko. Hakuna mtu animshobokie mwenzio. Umeelewa ndugu wangu?
Sasa kwa kuwa umezungumza wewe baba, na mimi nipo kwa ajili ya kukutii wewe. Unachokisema mimi nakifuata. Wewe ndo askari wangu, wewe ndo mwanajeshi wangu. Kwa hiyo unachokitaka mimi ndicho nakifanya. Kuanzia sasa hivi mimi na ile familia ni chui na paka.
Umeona eh?
Yaani nitafanya kama Diamond na Alikiba wapike kichungu kimoja, basi na mimi hivyo hivyo.
Umeona eh?
Mimi nakufuata wewe baba.
Wewe sasa wewe ndi mwanangu sasa. Hapo nao nicho kwa mwanangu.
Limejaa simanzi na wadui ndani yetu, limekatili mapenzi ya dhati kwa watoto wetu. Tatizo ni jeraha,
Halo.
Halo mke wangu, upo wapi?
Nipo kwa Priska maana Kaluta amepata matatizo.
Ah, upo kwa Priska? Ah, okay, sawa. Ya, na mimi nimerudi nyumbani mara moja, kuna kitu nilisahau hapa nyumbani. Sasa sijakukuta, nimekuta umetoka, ndio maana nimepiga simu kuuliza upo wapi.
Basi sawa, hamna shida.
Ah, okay. Hamna noma.
Namuonea sana wivu Masanduku. Hiyo asali anayo kila siku. Mimi umenipa siku moja tu, umenivuruga akili kabisa. Nami nikajua labda utakuwa beki, kumbe ni kiungo mshambuliaji. Umeliandama lango langu vilivyo. Kama nisingepaki basi ese ungenifunga mapema sana.
Hata mimi nimeenjoy pia, ila kwa hilo hamna shida. Kikubwa maokoto tu, mimi nazingatia pesa.
Kwani nimekupa shilingi ngapi?
Umenipa 500,000.
Kweli mimi ni mwanaume mpumbavu, nimekugera ndogo namna hiyo, wakati mambo yako moto moto. Nikuhakikishie tu nitakupa zaidi ya hiyo siku nyingine.
Kwani hela huwa unatoaga wapi? Maana sikuonagi kama una mishemishe, maana hunaga michongo.
Shani, nilishakwambia unapokaa na mimi utaenjoy sana. Nina hela nyingi kweli kweli, ndio maana ukaambiwa kaa na waridi unukie.
Yote 9, 10. Naomba hii siri baina yangu mimi na wewe, yaani hili jambo liwe langu mimi na wewe tu. Sitaki mume wangu ajue chochote.
Shani, nitakuwa mpumbavu wa mwisho kuwaambia watu siri ya mzinga wa nyuki wenye asali tamu ya nyuki wadogo.
Hamna shida kama utachunga mdomo wako.
Vipi sasa? Naona refa anaita kipindi cha pili. Vipi? Yote ya kipote chetu tuisakate mboro vilivyo. Sasa hano msimu unaenda kuisha huu. Luta bwana.
Sasa ndo naamini kama kweli ni zezeta. Maana haiwezekani kila siku nalaumu mwenyekiti, mwenyekiti, serikali, serikali. Sasa sijui kama serikali ndio iliyomwambia kwamba yeye inywe pombe kila siku, sijui maisha haya. Bora Mungu akunyime mwili akupe akili. Sasa ule kanyimwa mwili na akili naye kanyimwa vile vile. Maisha yao bwana amewezi kunusu sasa hivi. Atajua na yeye na dada yake.
Mtoto mambo. Naomba tikiti, machungwa mawili na parachichi.
Dogo, hilo tikiti nalipa mimi.
Yaani unilipia wewe kivipi yani? Unanijua nilikotoka? Au nyie ndio wale wazee wa mjini wenye shobo na ashuo?
Mimi ni muungwana. Kwani kuna ubaya mimi kulipia?
Yaani wewe unilipia kama nani? Au ndio nyie ndio wazee wale wenye shobo mnashobokea watoto amwajui wametokea wapi, shobo shobo tu. Unaona kama nimekuja na hela yangu? Unadhani mimi nina shida ya kulipiwa na wewe? We baba nikome.
Samahani. Unaonekana ni mgeni hapa. Maana mimi ni Alwatan. Sijawahi kuiona hiyo sura popote, ndo kwa mara ya kwanza leo hii.
Kwa wewe ndio unajua sana wageni na wenyeji. Haya, mimi hapa alama yangu nini mpaka unione mimi kwamba mimi ni mgeni? Nina kamba mguuni. Nimefungwa kamba mguuni.
Vipi hapa kuna tatizo?
Kawaida tu. Na naomba nilikuwa naondoka kidogo. Basi sawa jamaa.
Mrs. Tap Tap Screen. Hivi hilo ndo jina lako au?
Hapana. Hilo sio jina langu. Mimi naitwa Queen Janet.
Hakika jina lako linasadiki jinsi ulivyo mzuri. Hakika Mungu amekuumba. Hivi umeolewa?
Hapana, bado sijaolewa. Vipi wewe? Umeshaoa?
Hapana, sijaoa. Ila nahisi.
Naomba tukutane kesho. Hapa hapa. Mida kama hii. Tap tap screen. See you again. Bye.
Mara ya kwanza kukutana njiani, kama movie bila script ya mapenzi. Nyanya zikaanguka, lakini sisi tukasimama.
Nisaidie ndizi.
Wakati huo sijui, lakini nilikupenda.
Nitakupitishia baadaye. Haya.
Leo unafurahi Janeti? Ah, vipi mkutana nini huko? Mbona unafurahi?
Yaani wewe mama, wewe acha kabisa. Uko gengine huko. Nimekutana tena na yule malaika wangu. Mama jamani.
Wewe tena.
Mama jamani, mwanaume mimi ataniua jamani. Mwanaume nikanimaliza, yani nampenda tokea miguuni mpaka kichwani, yani nimezama hadi hizi nywele zote nisionekane kabisa, yani hapa sisikii lolote.
Janeti, Janeti. Anakudanganya huyo. Sikazi ana mke na watoto. Wewe anakuambia nitakuoa, nitakuoa, anakudanganya.
Mama, wewe hujui lolote.
Shauri yako.
Sasa tulie kwa hadithi. Tena leo nimepata muda kabisa wa kuongea naye. Kwambia nimeongea naye pale nikapata na fursa kumuuliza umeoa. Akaniambia mimi sijaoa. Hey, nikasema fursa si ndio hii. Hey, kaanza pale mapozi yale ulionifundishaga.
Hatari.
Si akalegea akaniuliza na wewe umeolewa? Nikamwambia haka baba, sijaolewa, nilikuwa nakusubiria wewe, nimeumbwa kwa ajili yako. Hey.
Kwa hiyo kakubali kila kitu.
Yani hey, Kaniambia nataka kunioa, nataka kuleta barua.
Kumbuka babako yuko ndani ya maneno unaongea.
Sinaongea taratibu. Ngoja next.
Shemeji. Shemeji. Umemsikia Janeti huko?
Amemsikia.
Anataka kuolewa, toka basi tuonane, njoo mtoto kapata mchumba. Alo, bubu kasema leo. Kwani si utoke shemeji?
Kwa sura yangu si mnaijua, si mnasikia sauti.
Shemeji, aibu itakuisha lini wewe? Hebu toka, kama umeshafanya umeyafanya yote tunajua. Tushakusamee, toka tuongee na mtoto. Wachumba ndio watu, tutapanga vipi shughuli? Aibu.
Anaona aibu hawezi kutoka.
Shemeji. Shemeji. Njoo basi. Aibu itakuisha lini rafiki yangu? Tayari ushatafuta umeyapata, rudi njoo. Tuonane, haya shapita, njoo.
Nilikuona kama malaika wa ndoto, maneno yako yalikuwa moto wa roho. Uliniahidi dunia bila mipaka, lakini nyuma ya pazia ulikuwa na hila. Simu zako zilikuwa siri usiku, majina mapya, sauti za kicheko. Nilijifanya sioni, moyo ukiumia, nikapotea pole pole ndani ya penzi la uongo.